Complex tayari kwa ajili ya kuwafata watani zao Simba Complex mara baada ya jana mchezo kuahirishwa. Wamesema bwana, hii mechi haina kipengele kwa kuwa ile mechi iliahirishwa kwa sababu mnyama kupewa ule muda wa kuweza kufanya mazoezi yao ya mwisho katika wa kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo wamewafuata katika uwanja wao wa Mo Bunju Arena ambao wameuzoea, na wamesema mechi hii haina kipengele mpaka ipigwe, na dhamira lao wamekuja huku kwa ajili ya kufanya kucheza mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Basi hilo la wananchi kama unavyoona, ngoja tuone. Ni kweli wamekuja na wachezaji wote tayari kwa ajili ya mchezo ambao umegairishwa jana. Limesimama na likiwa linageuza hapa Mo Simba Arena tayari, wananchi wakisema bwana wamekuja kukamilisha ratiba kama jana waliwakimbia, wamekuja kwenye uwanja wao ambao wameuzoea. Mashabiki hao wakiwa wamejitokeza kuhakikisha mara baada ya kumuona dimba hilo unavyoliona Mo Simba Arena, dimba safi kabisa likiwa na mandhari nzuri, uwanja wa mazoezi wa mnyama Simba Sports Club. Wananchi Young Africans wakiwa wamekuja moja kwa moja mpaka Mo Simba Arena tayari kwa kuja kucheza mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wanaamini kwamba jana mnyama alikimbia, sasa wamemfuata kwenye uwanja wao ambao anafanya mazoezi na hautakuwa wamekamilisha zile kanuni, manake washafanya mazoezi na uwanja wanaujua vizuri. Kwa wao wanachotaka ni mechi ipigwe bwana. Dimba hilo kama unavyoliona na wananchi wakiwa wanageuza basi lao hapo kama unavyoona mapema. Mashabiki wa Young Africans na wananchi ambao wanakaa jirani kabisa na Mo Simba Arena kama unavyoona hapo, wakiwa wamejitokeza watoto wakiwa wanafurahi, walinzi bwana wakiwa wanatahamaki, washazoea basi la mnyama, lakini leo wanaona basi la mwananchi Young Africans likiwa limetua hapa kama unavyoona katika uwanja wa Mo Simba Arena. Wao wamesema mapema kabisa wametua hapa tayari kwa ajili ya mchezo kuweza kupigwa. Wanasema mwenyewe mechi hii haina kipengele. Dereva wa Yanga taratibu, ukigonga ukuta tu wa Mo Simba Arena kesi nyingine. Taratibu, kona usikunje sana. Ukigonga ukuta utasema bwana umefanya figisu figisu, au unasemaje beki mchawi? Kona nyingi zinakunjwa hapo. Mechi ipo haipo? Tusubiri tuone. Manake tunaambiwa kwenye basi wapo kina Stefano Aziz Ki
Simba bado hawajaondoka na bado hawajaruhusiwa kuingia ndani ya uwanja kwa ajili ya kufanya mazoezi, kama ambavyo unashuhudia hapo akiwa amepaki basi lina wachezaji ndani na watu wengine wakiwa wanaendelea kushuhudia kile ambacho kinatokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivi sasa naongea na wewe ni saa 2 na saa 3 kasoro. Walipaswa kufanya mazoezi saa 1, lakini mpaka hivi sasa basi limepaki hapo na hawajaingia ndani. Wanaendelea kusubiri kuona hatima ya kile ambacho kitatokea hapa.
Tayari kwa ajili ya kuwafata watani zao Simba Complex mara baada ya jana mchezo kuahirishwa. Wamesema bwana, hii mechi haina kipengele kwa kuwa ile mechi iliahirishwa kwa sababu mnyama kupewa ule muda wa kuweza kufanya mazoezi yao ya mwisho katika wa kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo wamewafuata katika uwanja wao wa Mo Bunju Arena ambao wameuzoea, na wamesema mechi hii haina kipengele mpaka ipigwe, na dhamira lao wamekuja huku kwa ajili ya kufanya kucheza mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Basi hilo la wananchi kama unavyoona, ngoja tuone. Ni kweli wamekuja na wachezaji wote tayari kwa ajili ya mchezo ambao umegairishwa jana. Limesimama na likiwa linageuza hapa Mo Simba Arena tayari, wananchi wakisema bwana wamekuja kukamilisha ratiba kama jana waliwakimbia, wamekuja kwenye uwanja wao ambao wameuzoea. Mashabiki hao wakiwa wamejitokeza kuhakikisha mara baada ya kumuona dimba hilo unavyoliona Mo Simba Arena, dimba safi kabisa, lilikuwa na mandhari nzuri, uwanja wa mazoezi wa mnyama Simba Sports Club. Wananchi Young Africans wakiwa wamekuja moja kwa moja mpaka Mo Simba Arena tayari kwa kuja kucheza mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wanaamini kwamba jana mnyama alikimbia, sasa wamemfuata kwenye uwanja wao ambao anafanya mazoezi na hautakuwa wamekamilisha zile kanuni, manake washafanya mazoezi na uwanja wanaujua vizuri. Kwa wao wanachotaka ni mechi ipigwe bwana. Dimba hilo kama unavyoliona, na wananchi wakiwa wanageuza basi lao hapo kama unavyoona mapema. Mashabiki wa Young Africans na wananchi ambao wanakaa jirani kabisa na Mo Simba Arena kama unavyoona hapo, wakiwa wamejitokeza watoto wakiwa wanafurahi, walinzi bwana wakiwa wanatahamaki, washazoea basi la mnyama, lakini leo wanaona basi la mwananchi Young Africans likiwa limetua hapa kama unavyoona katika uwanja wa Mo Simba Arena. Wao wamesema mapema kabisa wametua hapa tayari kwa ajili ya mchezo kuweza kupigwa. Wanasema mwenyewe mechi hii haina kipengele. Dereva wa Yanga taratibu, ukigonga ukuta tu wa Mo Simba Arena kesi nyingine. Taratibu, kona usikunje sana. Ukigonga ukuta utasema bwana umefanya figisu figisu, au unasemaje beki mchawi? Kona nyingi zinakunjwa hapo. Mechi ipo haipo? Tusubiri tuone. Manake tunaambiwa kwenye basi wapo akina Stefano Aziz Ki.